Kila mmoja atampa mwenzake laana kwa wewe ndo chanzo na wewe ndo mkorofi. Hii ya kwanza, yakfuru ba'dukum bi ba'd, mtakanushana wenyewe kwa wenyewe, wayal'anu ba'dukum ba'dha, na mtalaaniana wenyewe kwa wenyewe, baadhi yao watawalaani wengine. Kwa hivyo kukanushana ndio jambo la kwanza na kulaaniana ndio jambo la pili. Iko wazi kwamba wale wanaoabudiwa wengi wao kama tulivyosema ni wema. Kwa hivyo wao hawatakuwa na tabu kubwa sana, hasa kama wameacha wasia kwamba mimi sitaki niabudiwe. Na ndivyo alivyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hayumo. Na hata wanazuoni wakubwa wakubwa, wacha Mungu wakubwa wakubwa, mawalii waliowahi kuacha wasia wakasema kuwa jamani, mimi ni binadamu bwana, sije mkaniabudu. Hawa watakuwa wamesalimika. Wale ambao waliyaona mambo ya kutukuzwa duniani yanaendelea, halafu wakanyamaza kimya mpaka wakafa, hawa wanaweza kuwa na swali la kujibu, kwa sababu zile heshima zikiwa kubwa uanze kutahadhari. Na wakati mwingine Mungu anakupa kweli nguvu, unakuwa ukiomba dua inakubaliwa, ukitoa ushauri unafanya kazi, basi tena kichwa kinajaa upepo, unajiona we ndio barabara, hakuna kama we. Sasa ikifika hapo itakuwa tatizo. Lazima utoe mwongozo kwamba bwana, mimi ni binadamu, haya yote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili yangu mimi. Ukiacha utakuwa na kazi ngumu. Wa ma'wakumun naru, na makazi yenu nyinyi yatakuwa moto. Mwenyezi Mungu atuepushe. Wa ma lakum min nasirina, na hamtakuwa nyinyi na watetezi wowote, hakuna atakayekuteteeni. Haya ameyasema Nabii Ibrahimu mapema sana kwamba makazi yenu yatakuwa moto na hamtakuwa na watetezi nyinyi wa kukutetea. Itakuwa mshafanya kosa kubwa, halina utetezi na lazima mkakae motoni. Fa amana lahu Lut, basi akaamini kwa sababu ya huyu Ibrahimu Lut. Katika kazi ya Ibrahimu iliyofanikiwa ni kumfanya Lut kuwa naye ni muumini. Nabii Lut alikuwa mfuasi wa Nabii Ibrahim, na wamekutana Nabii Lut na Nabii Ibrahim. Historia tu jinsi ilivyotafsiriwa imekuwa jina la Lut ukilitaja tayari watu wanafikiria mabaya tu, kwa sababu ya wale watu waliokutana nao ambao mbele huku tutakuja kuwaona katika aya zinazofuata. Na wengine wanasema Nabii Ibrahim na Nabii Lut walikuwa na undugu katika ukoo, wengine wanasema walikuwa binami, wengine mtoto wa mjomba kwa shangazi, lakini itakavyokuwa walikuwa ni watu wa karibu. Waqala, na akasema, inni muhajirun ila rabbi, hakika mimi nahama kwenda kwa Mola wangu. Aliyasema maneno haya ni nani? Luti au Ibrahim? Kwa mujibu wa mtiririko anaonekana akayasema Luti, kwa sababu ndio wa karibu hapa katika hii wakala. Na akasema mimi nahama kwenda kwa Mola wangu. Akahama katika mji ule aliokuwa anakaa Ibrahim. Luti alihama pale, akaenda mji mwingine, alioa huko, akahamia huko, akapokewa na mashemegi zake huko, na huko nako ndo kindumbwe ndumbwe kikamkuta. Na kwa hivyo swala la kuhama lipo hata kwa wacha Mungu. Huyu Luti alihama kukataa mji ule wa Nabii Ibrahim wa watu wakorofi, lakini akaenda katika mji ambao nako vile vile kukazaliwa watu wakorofi. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu huwa al-Azizul Hakim, ndo mshindi mwenye hekima. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana ushindi na hekima, mtafanikiwa mnakokwenda huko. Aya ya 27, wa wahabna lahu, na tukamzawadia yeye. Dhamiri narudi kwa Ibrahim, sio kwa Luti. Hii ya Luti imepita katikati.
Wa wahabna lahu, na tukamzawadia yeye Ibrahim, tukamzawadia Ishaqa wa Yaquba. Ishaq ni mtoto wa Nabii Ibrahim. Kwa hivyo hapa pana dhamiri zinaweza kubabaisha. Ile waqala inni muhajirun ila rabbi, hii ni ya Lut. Hii wa wahabna lahu ni ya nani? Ya Ibrahim. Ilmu dhamairi hapo inaweza ikakuletea tabu. Hizi huu zote mbili zinarudi kwa Ibrahim, kwa sababu amana lahu, akaamini kwa sababu ya Ibrahim huyu Lut. Waqala ay waqala Lut, akasema Lut inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Wa wahabna lahu, na tukamzawadia yeye Ibrahim. Ibrahim kazawadiwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema tumemzawadia? Kwa sababu Nabii Ibrahim alichelewa kupata mtoto. Mtoto wake wa kwanza ni Ismail aliyezaa na kijakazi Hajar. Halafu akaja akapata tena Ishaka kwa Bibi Sara katika utu uzima mkubwa, wakawa watoto wake kama wajukuu zake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wa wahabna, na tukamzawadia. Basi zawadi tu, manake kumpata mtoto uzeeni ni kama nini? Kama zawadi. Ana miaka 80 inaaminika ndo anapata mtoto Ishaka, yeye ana miaka 80 tayari, mke wake ndo kitumbondi. Awe juzi nimepata taarifa mzee mmoja ana miaka 75 hapa hapa sehemu fulani huko mashamba, kaoa mwari tayari mjamzito huyo mwari, kisha mtandika. Yeye ana 70 na hicho kijana jike cha miaka 19 sijui 20. Watu wanamnyoshea vidole huko, mzee si mchezo mzee yule, si mchezo mzee yule. Sisi unaweza ukaenda mpaka 80 rafiki yangu, unatamba tu eh? Bado mbegu zinaona. Wahabna lahu, tukamzawadia Ibrahim, tukamzawadia Ishaqa akapata mtoto Ishaqa wa Yaqub, na Yaqub akazaliwa na Ishaqa mjukuu wake. Na inaonekana Ibrahim alimshuhudia huyu Yaqub, kwa sababu isingeleta maana hii wa wahabna lahu, tukamzawadia Ishaqa wa Yaquba tukamzawadia Ishaq, tukamzawadia na Yaqub. Yaqub ni kijukuu, huyu Yaqub ni bini Ishaq bin Ibrahim. Kwa hivyo inaonekana Ibrahim kamuona Ishaqa, na Ishaqa akaja akaoa akapata mtoto akamuona na Yaqub ambaye ni mjukuu wake. Na Yakubu naye akaja akapata watoto akiwemo Yusuf nabii. Lakini huko haionekani kwa Ibrahim alimuona Yusuf ambaye itakuwa ni kitukuu chake, kwa sababu Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim wote manabii. Basi tukamzawadia Ishaqa wa Yaquba, wajaalna, na tukafanya fi dhurriyatihi, katika kizazi chake Ibrahim, annubuwata, utume, walkitaba, na kitabu. Simu yangu mimi iache kama ilivyo bwana, situsumbue. Saa hizi mimi niko kwenye darasa, mwache kama ilivyo. Wajaalna fi dhurriyatihi nubuwata, na tukafanya katika kizazi chake unabii, walkitaba, na kitabu kikatokea huko cha Taurati, na baadaye vitabu vingine vyote, Zaburi na vingine vyote vikatoka katika kizazi hicho hicho cha Nabii Ibrahim. Wa atainahu ajrahu fi dunya, na tukampa ujira wake hapa hapa duniani, yani akayaona mafanikio hapa duniani mbali na akhira. Ndo ile rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wako watu dunia kwao inakuwa njema na akhira itakuwa njema, na wako watu dunia kwao inakuwa ngumu, akhira ikawa njema, na kuna watu dunia kwao inakuwa njema, akhira ikawa ngumu, na kuna watu dunia kwao ngumu na akhira ngumu. Mtihani. Wa atainahu ajrahu fi dunya, tukampa ujira wake duniani. Na ndio maana mpaka leo Nabii Ibrahim ndio nabii anayeheshimiwa Na dini zote duniani kwa uhakika. Kwa uhakika Mayahudi wanamheshimu Ibrahim, wanamwita Aba Brahma. Wakristo wanamheshimu Ibrahim, baba wa manabii, Abraham. Waislamu tunamheshimu Ibrahim, kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Ndio anaitwa Abul Anbiya, baba wa manabii. Na kutokana na kizazi chake dini zote hizi tatu zinanasibika kwenye shina lake moja, Uyahudi, Ukristo na Uislamu. Imekuwa kama vile shina la mti alafu limetoa matawi matatu. Tawi moja limekwenda kulia sana, tawi jingine limekwenda kushoto sana, na tawi moja limekwenda sawa sawa na kile kigogo chenyewe na shina. Ndivyo tunapoamini sisi. Uislamu umenyooka kutoka kwa Ibrahim mpaka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao wengine wamekwenda kwa Musa alafu wamechepuka, na wengine wamekwenda kwa Isa alafu wamechepuka. Lakini sote tukifika kuzungumzia habari za Ibrahim tunazungumzia mambo yanayofanana. Ndio maana katika vyuo vikuu vilivyoendelea sana huko duniani wanaposomesha dini wanasomesha kitu kinaitwa Abrahamic religions, dini za Kiibrahimu. Unasoma Uyahudi, unasoma Ukristo, unasoma na Uislamu kwa ujumla jumla uweze kuzifahamu, kwa sababu shina lake lote linatokana na nani? Na Nabii Ibrahim. Ulio kutokea mjadala hapa Zanzibar zamani sana. Alikuja padre mmoja kanisa la Mkunazini lile, anatoka Ujerumani nafikiri, akajifunza Kiswahili, akawa anajua Kiswahili sana mitaani, akapita akatunga kitabu kwa lugha ya Kiswahili kinaitwa Wana wa Ibrahim. Umo ndani akamtaja Ismaili, akamtaja na Isaka, akawataja Waislamu, akawataja na Wakristo, lakini ndani akatukandia kwa kweli humo ndani. Akatushambulia sana sisi kwa sababu nyingi anazozitaka yeye. Shekhe mmoja wa Tanzania bara ana asili ya Kigoma, anaitwa Kaluta Amri Abed, na pia alikuwa mwanasiasa na mwanachuoni. Anafanana na mtu fulani kwamba yeye shekhe na siasa yumo na shekhe yumo, na yeye huyo alikuwa na yote mawili, ana ushekhe na siasa. Kaluta Amri Abed akatunga kitabu kinaitwa Mwanamkuu wa Ibrahimu, jawabu ya kitabu cha Padre Dale Wana wa Ibrahimu. Akamtandika. Mpaka leo hawajakigusa jamaa kitabu. Kipo, ni kopi za zamani tu. Yalizungumzwa mengi sana humo, Qurani na Biblia zilikuwa zinacheza kweli kweli katika kitabu hicho. Haya, ala kula hali, lakini lipo shina moja tunalozungumza sote, Nabii Ibrahim. Basi wahabna lahu Isaka wa Yaquba waja'alna fi dhurriyyatihi nubuwata wal kitaba, na tukafanya katika kizazi chake unabii na kitabu. Wa atainahu ajrahu fi dunya, tukampa heshima yake ujira wake hapa duniani. Wa innahu fil akhirati la minas salihina, na hakika yeye katika akhira kweli ni miongoni mwa watu wema, atakuwa katika watu wema tu, hapana shaka yote. Duniani huku anasifiwa na kupongezwa, na akhira atakuwa mwema. Hakuna anayemkandia na kumsema vibaya Nabii Ibrahim katika hizi dini kubwa zote hizi, Kiyahudi, Kikristo na Kiislamu, kote Ibrahimu anasifiwa. Kwa hivyo duniani kapata bahati ya kukubalika na akhira atakuwa katika watu wema. Inatokea hivyo, lakini ngumu sana kuwa mtu duniani akawa anakubalika na akhira akapata daraja. Mara nyingi ukikubalika akhira, duniani unapata kidogo misukosuko, au kukubalika duniani akhira yako inakuwa ngumu mara nyingi. Lakini inatokea watu wengine duniani wakapita vizuri na akhira wakapita vizuri. Sasa yule Lut tuliyemwacha kule kama dokezo kwamba aliamini tu, zinaanza kuja habari zake. Wa Lutan, na mtaje katika kitabu hiki vile vile Nabii Lut, au na tulimtuma vile vile Lut. Wa arsalna Lutan, kuna ikadiria hii Lutan maf'ulun bihi li fi'li mahdhufin taqdiru wa arsalna Lutan au wadhkur Lutan, na mtaje Lut au na Lut tulimtuma. Idh qala liqaumihi, aliposema kuambia watu wake, Uko alikokwenda uko Lut akahamia katika miji inaitwa Sodoma na Gomora, miji miwili ya pamoja, Sodoma na Gomora, yani iko karibu karibu ile miji. Kitoka mji huu unaingia mji huu. Mara nyingi watu wa miji hiyo wanakuwa wakiwa karibu, ama hawapatani au wakipatana wanapatana kwa jambo la shari. Hii miji ya Sodoma na Gomora iko huko huko katikati baina ya Israeli na Iraki, lakini inaonekana sehemu kubwa ya miji hii imo ndani ya Israeli kwa sasa, ndio Sodoma na Gomora. Ulikuja mchezo unaitwa Sodoma na Gomora, ukawa ex kuingia watoto wadogo hawaruhusiwi, kichapo tu kwa kwenda mbele, watu wanarukuishwa tu, hatari. Basi idh qala liqaumihi, alipowaambia watu wake wa miji ya Sodoma na Gomora, innakum, hakika nyinyi, lataatuna alfahishata, kweli mnaliendea jambo chafu au mnalifanya jambo chafu. Taatuna, mnalijia, mnaliendea, mnalifanya. Alfahishata, jambo chafu. Na fahisha ni jambo la ngono. Wala taqrabu zina innahu kana wallati yatina alfahishata. Fahisha ni jambo chafu, iwe anafanya binadamu na binadamu mwenziwe wa jinsia yake au wa jinsia tofauti, au hata anafanya na mnyama, bado ni fahisha, madhali halijapata uhalali wa sheria. Na uhalali wa sheria ni ndoa tu basi ya mwanamke na mwanamume kwa masharti yaliyowekwa. Kwa hiyo iliyobakia yote ni fahisha, na hata hayo ya mwanamke na mwanamume kama hayana ndoa ni fahisha. Mnapumuliana visogoni ndio fahisha. Moja hapa fahisha hapa, kumpumulia mwanamume mwenzio kwenye kisogo. Sijui tushafahamiana, pana kamera hapa, siwezi kusema mengi. Innakum, hakika nyinyi, lataatuna alfahishata, kweli mnalifanya jambo chafu au mnalijia jambo chafu. Isitoshe, ma sabaqakum biha, hajakutangulieni nalo chafu hilo, min ahadin, yoyote, min alalamina, katika ulimwengu. Nyinyi ni wavumbuzi, mmelifanya kwa mara ya kwanza, ndo mmeligundua hilo, lilikuwa halipo, watu walikuwa wajui kabisa kama jambo hili linawezekana. Nyinyi ndo mmeamua kutia oili kwenye exhaust, sehemu ya kutoa moshi, nyinyi ndo mnaingiza mafuta. Lazima injini itanoki, chombo hakiwezi kutembea. Njia sio mnayopita. Leo ukimwona mtu kachukua ndoo ya maji safi, alafu badala ya kumwaga chooni kwake kazunguka nyuma kwenye karo, anatia kule kwenye karo, yale maji safi ndo anatia kwenye karo. Utamuuliza mwenzangu, umeambiwa na mganga wa kienyeji ufanye hivyo, unaugua kichaa? Kwa sababu maji yanamwagwa kwenye karo kule chooni, alafu ndio yatoke, sio yamwagwe huku nje alafu yaingie huku ndani. Hiyo ni kinyume nyume. Au ukimkuta mtu kakaa na chupa ya soda, alafu kaweka na mrija vizuri kwenye chupa, alafu weka pua anavuta soda anaipeleka puani, utajiuliza huyu mzima lakini au ana matatizo gani? Kwa sababu njia anazozitumia sizo. Kila kitu Mwenyezi Mungu kakiumba kakiwekea njia yake. Sasa wewe ukiamua kufanya njia sio, mtu kachukua pipi kesha itoa kwenye lile karatasi lake alafu anaitia sikioni, utajiuliza huyu Mr Bean anataka kuchekesha watu au kadata? Kwa sababu njia sizo anazopita. Lakini haya mengine hata watu wakipita njia sizo, unaonekana ndo ustaarabu, kaendelea, mtoto wa mjini, mzungu. Njia sizo. Na jambo lolote lile likiwa limekwenda njia zisizokuwa zake, lazima litaleta madhara tu.
Lazima. Sigara ina madhara kwa sababu moshi si kitu cha kuingizwa ndani ya mwili. Mungu alichoumba ni kwamba moshi usiingie ndani ya mwili, na ndio maana mahala pako pana moshi mtu anatoka pepea pepea, bwana, moshi mwingi. Sasa moshi hautakiwi kuingia ndani ya mwili, sasa wewe ndio unauingiza ndani ya mwili. Kwa hivyo mwisho wa yote lazima utapata matatizo. Chochote kile ambacho unakifanya kinyume na utaratibu wa maumbile lazima kitakuzalia matatizo. Asema innakum latatuna alfahishata, hakika nyinyi mnalijia jambo chafu. Ma sabakakum biha, hajakutangulieni nalo, min ahadin yoyote, min alalamina, katika ulimwengu. Hakuna mlimwengu yoyote aliofanya, nyinyi ndio watu wa mwanzo. Watu wanavumbua magari, nyinyi mmevumbua dhambi. Wavumbuzi. Sasa historia inasema walifikaje kwenye kosa hili? Ziko hadithi nyingi za hapa na pale, sadiki ukipenda, lakini mwisho wa yote walifanya hili jambo chafu. Wengine wanasema mwanzo ilikuwa hii ni adhabu ya mwizi. Adhabu ya nani? Akikamatwa mwizi, vidume wote mtaani wanamchezeshea kichapo. Ilikuwa mwizi akikamatwa ndo anashindiliwa mitaimbo ile. Sasa wezi wakawa wanaogopa kweli kuiba, kwa sababu wanajua nikikamatwa ngoma ni hii. Pakatokea mmoja ikawa yeye kila mara anaiba na anajikamatisha. Ah, mbona huyu hivi anaiba penye watu, hasa anakimbia mbio ndogo alafu anajikwaa akaanguka. Watu wanamchezeshea kichapo na kesho tena anaiba. Wakaona kanogewa, kumbe huyu si mwizi. Ndo yakaanza kujitokeza mambo haya, adhabu ya mwizi imegeuka starehe za watu fulani. Imekwenda mpaka mwisho ikawa sasa sharti, ukidaiwa ukashindwa kulipa unaambiwa utasamehewa, lakini kwa sharti la kichapo. Ikawa watu wenye madeni sugu wote inabidi wafungue manati washughulikiwe. Imekwenda namna kama hiyo. Mtu mgeni akitaka kuhamia katika mji hapewi ruhusa ya kuishi hapo mpaka kitembee kichapo. Mambo yakaendelea mpaka likapatikana kundi linalopenda kufanyiwa na kundi linalopenda kuwafanyia wenzao. Dhambi ukiilea inakuja kukutawala, ikatawala dhambi. Lakini wao ndio walioanzisha jambo hili na mpaka leo linaendelea duniani, na wao wana fungu lao, si waanzilishi bana, wana hisa katika dhambi. Anawafafanulia, a innakum, hivi hakika nyinyi, latatuna rijala, mnawaendea wanaume. Inashangaza kweli kweli. A istifhamu inkari, he, nyinyi mnawaendea wanaume. Maana Mwenyezi Mungu hakumuumba mwanamme awe tamanio la mwanamme mwenziwe, kamuumba mwanamke kuwa ndio awe tamanio la mwanamke la mwanamme, na kamuumba mwanamme awe tamanio la mwanamke. Lakini jinsia moja hazijaumbiwa kutamaniana, ni jambo la kulazimisha tu. Tumefahamiana? Ni kama kuchukua fenesi ukampelekea samaki, bwana, karibu sana fenesi. Hakuumbiwa samaki kula fenesi, ni vitu tofauti. Sasa.